Sasa wewe umesema Young Africans wanasema kuna ofa wamezikubali, sisi hatujazikubali. Ndio ninapokuambia mpira unaongozwa na sheria na kanuni, na mchezaji hauzwi kama ng'ombe ama mbuzi na dada.
Lakini upande wa mchezaji unakuta maslahi sio rafiki, au mchezaji hataki kwenda kwenye nchi husika, hataki kucheza ligi. Sio ishu ya fedha peke yake, sometimes kuna ishu ya timu, kuna ishu ya mazingira na kuna ishu hiyo ya maslahi. Na mara zote klabu ya Young Africans imekuwa ikiwa karibu kabisa na Mzize kujadiliana naye vitu vyote hivyo. Sio kwamba klabu ikishakubali hela yake tu basi haina inachofuatilia kwa mchezaji. Kwa mfano.
Ya kwamba personal terms za mchezaji zinakubaliana baina ya mchezaji na timu. Personal terms za Clement Mzize, mshahara wake na dili yake haiwezi kwenda Young Africans kwa sababu Young Africans sio wasimamizi wa mchezaji.
Karibu sana, mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media, na hapa ndipo ambapo napata nafasi ya kufahamu mambo mengi ya kimichezo ambayo ulikuwa huyafahamu. Nishakutanaga na watu ambao mtu ambaye anatengeneza hoja ya chochote ambacho yeye anakiamini huwa anamuita mbishi. Sasa hebu tusaidie wewe ambao unatazama, hivi mbishi ni mtu wa aina gani? Ni yule ambaye ukimwambia hapa kuna mlango ambapo mlango haupo, akasema hapo hakuna mlango ila mlango uko kule, utasema huyo ni mbishi. Au mlango ulikuwa umejengwa zamani, kuwepo na mlango pakazibwa, afu mtu akasema hapa kuna mlango, ukasema hapa mlango hakuna, hapa si pamezibwa, ukasema mlango uko sehemu nyingine, mtu akasema ni mbishi. Wewe unasemaje juu ya mtu anaitwa mbishi? Mbishi ni mtu wa aina gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anasimamia hoja yake ya kile kitu ambacho kinazungumzwa, lakini bado kuna watu wanasema huyu ni mbishi. Mimi nataka uniambie wewe, mbishi ni mtu wa aina gani? Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu vitu kadha wa kadha ambavyo ni vya kimichezo na mambo mengine ya kimaisha pia unayafahamia kutoka hapa, kwa sababu hii ni Like, au sio? Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na issue ambayo inamhusu Clement Mzize. Clement Mzize alitajwa katika vilabu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaona pesa iko nje nje. Al Ittihad iliyoshawahi kutajwa, ishawahi kutajwa Kaizer Chiefs, ishawahi kutajwa timu tofauti ni nyingi sana ambazo zishawahi kutajwa timu ambazo zilikuwa namtaja Al Masry ambayo nao imetajwa ni timu ambazo zilikuwa namhitaji, na tumeona wakituma request kwa mchezaji kumtaka mchezaji kumtaka Mzize, lakini tumesikia taarifa kutoka maeneo tofauti ambayo walikuwa wanamhitaji Mzize kama Zamalek pia walikuwa wanamhitaji, ilikuwa ni tetesi tu zimezungumzwa. Lakini yote katika yote mimi nimesikia kuna sauti ambayo ilikuwa inazungumza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kati ya management ya Clement Mzize na Yanga na Mzize mwenyewe. Imenisikitisha sana mara baada ya kusikia kwamba kuna taarifa ambazo zinazungumzwa Mzize anatakiwa kwenda Qatar ambako anaenda kulipwa pesa nyingi zaidi ya milioni 70 na kitu hivi kwenda 80 huko. Zaidi ya milioni 80 anaenda kulipwa kama mshahara. Lakini wanaozijua ni Yanga na sio management ya Mzize. Imenisikitisha sana. Lakini nikaanza kuwaza na kufikiria ni nini ambacho kinapelekea masuala ya Mzize kuwa magumu sana. Ni kweli Yanga wana mkataba na Mzize ambao aliongeza miaka 3 na kaanza kupata mshahara mzuri sana ndani ya klabu ya Yanga. Na maisha yake Mzize sasa yamebadilika, yamekuwa poa. Ni jambo zuri. Kwanza tuwapongeze Yanga kwa sababu ndio ambao walimpokea Mzize na kumpa platform ya kuonekana mpaka hapo walipo. Lakini kuna kitu ambacho Yanga mpaka dakika hii wameendelea kufanya makosa, baadhi ya makosa, hasa kuto kumtendea haki meneja wa Clement Mzize. Mtu ambaye afahamu Mzize katokea wapi. Clement Mzize yeye alitokea kucheza michezo ya Uswahilini huko, kwa maana ya kutokea Iringa. Kwa taarifa ambazo zipo alikuwa anacheza michezo huko Iringa. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema bwana huko bwana kuna mtu anajua sana, hebu mchukueni bwana, hivi na hivi. Kwa taarifa ambazo tunazo kwamba alienda Frederick Lugano Mwakalebela akaenda kumfata Mzize huko Iringa, lakini baadaye alivyomleta kocha Mwinyi Zahera akampokea, na wakati huo alikuwepo Kiweru, kaka yake Jamhuri Kihwelo ambaye alikuwa anafundisha Yanga B, wakampokea. Na mimi nakumbuka wakati nikiwa kwenye press, kuna kipindi Kiweru tulikuwa nazungumza naye, akanambia bwana, kuna mchezaji mzuri sana hapa wa Yanga, yupo Yanga B, lakini sio atapata nafasi ya wakubwa, yani natamani apewe nafasi ya wakubwa na vitu kama hivyo. Na bahati nzuri wakati huo wa Mzize akawa anapita, kaambia bwana Mzize njoo. Wakati huo Mzize ndio jina kwangu geni kabisa mara kwanza. Kaja pale akasalimiana nini, bwana waandishi wa habari hawa na vitu kama hivyo. Alivyoondoka akaanza kunielezea kwamba bwana mchezaji huyu hivi na hivi, ni mchezaji ambaye amekuja hapa lakini anaonyesha uwezo mkubwa sana na ana nguvu, ana uwezo, akili ya mpira nayo na vitu kama hivyo. Bahati nzuri ikapita vile ikawa yuko kichwani, lakini baadaye nikawa nimesahau kuhusiana na mchezaji. Siku niko uwanjani, mchezaji wa zamani wa Simba Saidi Maulidi akawa tumekaa karibia na pale ambapo tupo waandishi wa habari, akapita akawa amekaa karibu na pale. Sasa kwenye line up ile nikaona jina la Mzize, nikamfuata Saidi Maulidi, nikamwambia bwana, hii jina mbona limeongezeka simuelewi kwenye line up ya wachezaji. Nadhani kuwa na mchezo dhidi ya Kagera, sijui ilikuwa timu gani pale uwanja wa Mkapa. Kipindi hicho ligi pia timu za ligi zinacheza mchezo kwa Mkapa pale. Nikaangalia mtu yuko bench anyway, akanitajia sasa Saidi Maulidi akaniambia huyu bwana tunamfundisha, ni kijana anajua sana na natamani siku moja pande kwenda akacheze kwa maana ya ligi kuu. Nikasema anyway sawa, haina noma. Ngoja tusubiri tumuone itakuwaje. Sikuwa naamini kiasi hicho, lakini Mungu si athumani, akaja kupandishwa, akaja kupata hadhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa ni namna ambavyo Mzize aliingia Yanga. Yanga kaanza kumlea sasa kama kijana ambaye ana uwezo, mashindano mbalimbali akawa anafunga, anacheza vizuri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga wakamchukulia kama mtoto wao na kumpa gharama za kumwendesha, kumfanya awe bora wakati wote na vitu kama hivyo. Lakini Yanga kwenye akili zao mpaka sasa wameshajimilikisha kwamba Clement Mzize ni mchezaji wao. Wameshajimilikisha kwamba Clement Mzize ni mchezaji wao, ni kwa sababu wao ndo walimvumbua. Sasa Yanga wamesahau kitu kimoja kwamba wakati wanamsajili Clement Mzize hawakumweka kwenye management yao. Pengine meneja ambaye yuko upande wao ndo wamsimamie, wakaruhusu wakafungua milango kwa kuja management mwingine aweze kumsimamia nani? Clement Mzize. Na kweli Clement Mzize kapata management nyingine ambayo mpaka sasa ndo ambayo niko hapa kuizungumzia kwamba Yanga pamoja na kwamba wao walimkuza Clement Mzize mpaka kufika sasa hivi amekuwa ruru, amekuwa ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa, lakini unasahau kwamba haki ambayo walitakiwa wao waisimamie walishindwa kuisimamia. Kama ungekuwa na uwezo wa kuwa na management yao, wangemtafuta mtu wakasema, bwana, naomba kwa niaba yetu msimamie huyu, ila sisi ndio tutakuwa tunamsimamia kwa sababu sisi ndio tumemkuza. Lakini mwisho siku ni kwamba wakawaachia watu wengine wamsimamie na kumshauri mchezaji Clement Mzize. Sasa kilichotokea ni kwamba Clement Mzize akiwa amesaini mkataba wa professional ndani ya Yanga kama mchezaji ambaye anatakiwa kulipwa, ambaye anatakiwa kuwepo kwenye mikataba halali ya Yanga, wanasahau Yanga kwamba huyu ni mchezaji ambaye pia kuna watu wanamsimamia. Utajikuta Yanga wanazungumza mambo na Clement Mzize mpaka yale ambayo yanahusu mikataba, ambayo hiyo mikataba ambayo inahusu mikataba ya kwake binafsi na management. Yanga wanakuja kuzungumza naye, kwa sababu hizi taarifa ambazo kama tunazungumza kwa za ndani kabisa zinavyozungumzwa kwamba Yanga wamezungumza na timu ya Al Sadd ya huko nchini Qatar, na mpaka wamezungumza mpaka kiwango ambacho atalipwa mchezaji, jukumu ambalo sio sawa, kitu ambacho kitakiwa kifanywe na management ya Mzize, wao wakubaliane. Pengine kulikuwa na vitu vingine ambavyo wangeweza kuvichallenge, Sasa hebu sikia hii sauti ambayo anaizungumza meneja wa Mzize ambaye anajaribu kuizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa sasa hivi. Wakati Mzize akiwa ofa ikizungumzwa kwamba anaitakiwa kwenda Qatar, lakini vipi kwa upande wa management yao? Tumsikize basi Jasmine ili tuweze kufahamu kuhusiana na yaliyomo humo ndani, kinachozungumzwa kuhusiana na mchakato wa Clement Mzize kwenda kucheza nje ya nchi. Kunakuwa na migogoro. Jasmine anasemaje kuhusiana na jinsi ambavyo mchezaji anataka kuwa na wao wana msimamo gani? Je, wana taarifa yote ya ofa kwenda Qatar na maeneo mengine? Ni wapi ambapo wao wana msimamo wao?
Hatua gani ambayo mmefikia mpaka hivi sasa kupokea ofa za Clement Mzize? Manake Yanga tulizungumza nao wamethibitisha kwamba kuna ofa wamezipata na kuna ofa ambazo Yanga wamezikubali, lakini upande wa Clement Mzize inaonekana bado hawajazikubali.
Ndio.
Lakini kuna ofa nyingine upande wa Clement Mzize umekubali na upande wa Yanga hawajakubali kulingana na ofa hizo zilivyokwenda.
Sasa jamani, hebu jaribu, mpira unaongozwa na kanuni na sheria na tuna FIFA. Timu inapomtaka mchezaji inatuma ofa kwa wasimamizi wa mchezaji. Mkisha kufika hatua za personal terms, mkisha kubaliana personal terms na mchezaji, ndio mnaenda kwenye timu kuanza kunegotiate nao. Sasa mimi mpaka hapa nilipofikia, ofa nilokuwa nayo mkononi na personal terms agreed ni ofa ya Al Masry Misri ambayo imekuja in writing na tumepokea na imesainiwa, tumepewa masaa ya kuikubali, na najua kwamba Young Africans wamepokea ofa kutoka kwa Al Masry baada ya mchezaji na timu ya Al Masry kukubaliana personal terms. Hayo mengine ya kusema kwamba kuna timu Yanga imekubaliana naye, Yanga inakubalianaje na timu kabla hiyo timu haijakubaliana personal terms na mchezaji? Yaani mimi ningependa nifafanulie kipengele hicho tu.
Kwa hiyo sasa hiyo ofa ambayo mnasema mmepewa masaa kuikubali, mmeipokea lini na mwisho wake ni lini?
Tumepokea, dirisha linafungwa leo usiku. Tumejaribu, nadhani mchezaji amejaribu kuliaise na viongozi wake na Young Africans na wenyewe walikuwa kwenye negotiations na hizo timu kutokana na ofa ilianzia nadhani 500,000 ikapanda 600,000 ninavyojua, ikapanda tena 700,000, unanielewa? Ofa hiyo ambazo nimesikia, nimepigiwa kuambia kuna ofa ya Qatar, hatujawahi kupokea ofa yoyote, au Young Africans haijawahi kutuletea ofa yoyote kwamba kuna ofa yenu imekuja huku, na nadhani timu nyingi zinajua sheria inavyokwenda kwamba personal terms za mchezaji zinakubaliana baina ya mchezaji na timu. Personal terms za Clement Mzize, mshahara wake na dili yake haiwezi kwenda Young Africans kwa sababu Young Africans sio wasimamizi wa mchezaji.
Naam, tumemsikia Jasmine akizungumza kuhusiana na sakata lenyewe hilo, lakini tumsikie tena manake bado kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuendelea kufahamu na pengine hata hiki unaweza kukielewa zaidi ambacho Jasmine anakizungumza.
Mchezaji ni wa nani?
Na kuwa na
Jasmine.
mchezaji sio wa mtu, ni mchezaji ana mkataba na Young Africans, ni mwajiriwa kama wewe ulivyoajiriwa EFM, na kuna sheria na kanuni zinazomlinda mchezaji. Mchezaji sio mtumwa, mchezaji hauzwi kama ng'ombe au mbuzi mnadani.
Kauli yako hiyo mbona kama ina utata? Kwa maana kuna watu wanataka kumuuza lakini nyinyi inaonekana kama hamkubali.
Hapana. Sasa wewe umesema Young Africans wanasema kuna ofa wamezikubali, sisi hatujazikubali. Ndio ninapokuambia mpira unaongozwa na sheria na kanuni, na mchezaji hauzwi kama ng'ombe ama mbuzi mnadani. Mchezaji anakontaktiwa na timu, wanakubaliana, timu inayomtaka inaenda kwa mwajiri wake kwa sababu ana mkataba, wana negotiate, lakini sio the other way round. Timu haiendi kwenye timu kutaka kumnunua mchezaji kama ng'ombe. Hapana, anatakiwa awe ameshakubaliana personal terms na mchezaji. Sasa unapoenda kwenye timu unasema tunamtaka Mzize, Mzize anakataa kwenda, timu haiwezi kumlazimisha. Ndivyo ilivyo.
Jamani,
Yasmin, Yanga wamewajibu kuhusiana na hiyo ofa ya Misri ambayo leo ni mwisho.
hapana, hatujapata bado jibu,
Nini mtafanya kama muda unakwenda?
hatujapata jibu kutoka kwenye timu. Sasa hayo ni ya wasimamizi, sisi kukaa na mchezaji na kulizungumza kwamba hili halijatatuliwa, tunafanyaje? Au kama kuna ofa zingine labda zinazungumzwa huko Yanga, sisi hatujaziona. Unajua, mimi siwezi kwenda na maneno, lazima niende kwa maandishi. Kama kuna timu ambayo imeleta ofa kwao, wamekubaliana nayo, hiyo timu haijakuja kwetu, hatujazungumza nao, hatuna written terms kwa ofa yetu sisi kwenu ni kiasi hiki. Hatujaingia negotiations zozote na timu yoyote nje ya Al Masry ambayo tumezungumza na sporting director na rais wao, lakini huku kwingine hatujazungumza, tunasikia tu fulani huyu kapiga, na mpira hauendi hivyo. Hatuwezi kudeal na maneno.
Manake sasa kwa kauli yako unataka kusema kwamba kama itashindikana manake Mzize hatouzwa tena.
Sijasema hivyo, nimekujibu kama ninavyosema.
Manake leo umesema mwisho, leo mwisho na mpaka sasa hakuna majibu.
Mpira leo mwisho, lakini kuna madirisha. Sikiliza, leo ni mwisho wa Al Masry, sawa, lakini pia madirisha mengine yako wazi. Kwa hiyo inawezekana ofa zingine zikawepo au zikaja, lakini mpaka sasa hivi mkononi tuliokuwa nayo ni hiyo. Nakumbuka kwamba mchezaji yuko focus kwenye CHAN,
Bado ana mkataba Clement Mzize na Yanga wa muda gani?
anacheza, so bado ana mkataba na Yanga,
Wa muda gani?
ndio bado ana mkataba kwa sababu ali extend last year 3 years.
Wa muda gani?
He's under contract, ana 3 year contract.
Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga, mara baada ya kumsikia sasa meneja wa Clement Mzize, sasa tukamsikie kwa upande wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Kamwe, jinsi ambavyo wanatoa ufafanuzi kuhusiana na jinsi ambavyo mchezaji na hizi hofa anazozipokea, ushirikishwaji na namna ya kuwashirikisha wale ambao wanamsimamia Clement Mzize.
Ofa nyingi kama vile ambavyo umekiri wazi, lakini ni kwamba Young Africans mnaangalia mahali ambako mnaweza mkapiga hela ndefu sana tofauti na Al Masry. Inasema kwamba Al Masry kule kuna mzigo wa shilingi dola 600,000, lakini kutoka Warabuni kuna dola 900,000. Nyie mtaka iende kwa dola 900,000. Hii ikoje?
Kwanza niweke vizuri hii na wasikilizaji hapo wa Sports HQ wapate kuelewa.
Naam.
Biashara kama hizi zinavyokuja, mchezaji ambaye ana mkataba na club A alafu club B ikawa inamtaka huyo mchezaji, cha kwanza ambacho kinatangulia ni mazungumzo ya club na club, na haya mazungumzo yanafunguka pale ambako mchezaji anakuwa anaonyesha kwamba klabu isikilize ofa zake zitakapokuja mezani kwa lengo la kutaka kuondoka. Kwa hiyo cha kwanza ni mazungumzo ya club A na club A, na haya mazungumzo yanahusisha transfer agreement, kwa maana ya ile pesa ya kumuhamisha mchezaji kutoka club kuja kwa club. Alafu baada ya hapo ndio inakuja sasa sign on fee, ambayo hiyo sasa ni inahusisha club B ambayo inamhitaji huyo mchezaji na upande wa mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumezungumza na mchezaji na tumepokea ofa tukishirikiana naye, kwa sababu hata hizo ofa unazosema zinakuja, kuna ofa ambayo klabu inakubali kabisa kwamba hii fedha tumekubali hili dili liweze kwenda, lakini upande wa mchezaji unakuta maslahi sio rafiki, au mchezaji hataki kwenda kwenye nchi husika, hataki kucheza ligi. Sio ishu ya fedha peke yake, sometimes kuna ishu ya timu, kuna ishu ya mazingira, na kuna ishu hiyo ya maslahi. Na mara zote klabu ya Young Africans imekuwa ikiwa karibu kabisa na Mzize kujadiliana naye vitu vyote hivyo. Sio kwamba klabu ikishakubali hela yake tu basi haina inachofuatilia kwa mchezaji. Kwa mfano, ziko baadhi ya deal ambazo klabu pia iliona kwamba hii deal haina interest nzuri kwa mchezaji.
Kwa mfano kuna dili ilikuja hapa kutoka timu za Libya ambazo fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa club, lakini pia fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa mchezaji. Lakini tukaangalia mazingira, profile ya timu yenyewe na umri wa mchezaji na wapi anatakiwa aende, pande zote mbili, tukasema hii dili hapana. Kwa hiyo sio issue tu ya hela, ziko dili kubwa kweli kweli ambazo zote hizi ambazo tunazizungumza nyie hazikufika.
Okay.
Lakini club kwa kushirikiana, huyu sio mchezaji ambaye Yanga tu ilimsajili kutoka sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye Yanga ilimtengeneza kutoka chini kuja naye juu. Ni mchezaji ambaye anabeba nembo ya klabu yetu kwenye development kuja kwenye professional. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila hatua anayopiga ni hatua ambayo inatembea na taasisi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya tathmini hiyo na tathmini zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nikutoe tu mashaka, nikutoe pia hilo wazo ambalo pengine mko nalo hapo kwamba issue ni pesa tu. No, sometimes issue sio pesa, kuna issue za mazingira, kuna issue za klabu husika.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vyote vinaendelea kuzungumzwa na ninaamini
Ndio.
kama itakwenda vizuri basi mabadili haya yatakamilika na pengine Young Africans ikatangaza na mchezaji mwenyewe akatangaza kwamba ameuzwa kwenda klabu nyingine.
Naam, Ally Kamwe tushamsikia na tumemsikia pia madam ambaye anamsimamia Clement Mzize akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinawakwaza. Kikweli ukimsikia vizuri utaona ni kitu ambacho kinawaumiza, ni kitu ambacho hawajapendezwa nacho, kwa sababu Yanga inaonekana kama wanafanya vitu ambavyo ni kama bado wanamiliki mchezaji, kwa sababu kama utaweza kuingia makubaliano na timu nyingine na timu za mchezaji bila upande wa Mzize, kwa sababu Mzize anaposimama upande wa Yanga anasimama kimkataba, manake ule mkataba kuna watu ambao wanausimamia ule mkataba na mazingira yote ya nani, ya Clement Mzize. Kwa hiyo kulikuwa na haja na kwa Yanga kuheshimu kwa maana upande wa Clement Mzize. Inawezekana Clement Mzize kwa sababu kakulia Yanga, kapata platform nzuri ya maisha mazuri, yanabadilika kiwa Yanga, hata kiitwa akiambia fanya hivi atafanya tu. Lakini kwa nini Yanga hawaheshimu management ya Clement Mzize, waweza kafanya vitu bila kuwashirikisha? Kwa jinsi ambavyo analalamika Jasmine ambaye ni meneja wa Clement Mzize, inaonekana kabisa kwamba kuna shida Yanga ya kuto kuheshimu makubaliano ya management na wao pamoja na mchezaji ambaye anakaa katikati yao, ambaye ndiye ana sababu ya kufanya kwamba makubaliano yao yawepo. Sasa nini ambacho kinasababisha hapo? Ndio kitu ambacho najaribu kuwaona Yanga kwamba wanafanya vitu ambavyo pengine haviko sahihi sana, lakini wao wanahisi pengine viko sahihi, kwa sababu kama mchezaji ana management yake, kuna sababu gani ya nyie kwenda kuzungumza mambo ambayo yanatakiwa kuzungumza na management ya Mzize, makubaliano, atalipwa mshahara kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia kuna mazingira ambayo yanazungumzwa kwamba mpaka ile pesa ambayo ataenda kulipwa Mzize kwenye huo mkataba ambao management wao hawajajua, wenyewe wanajua Al Masry tu ambayo ni dili ambayo tayari itakuwa lishavurugika kwa sababu hawajajibiwa chochote Al Masry, kwa maana wanachokijua ni mikataba mingine. Tumemsikia Ally Kamwe anasema mikataba timu inaenda kuzungumza na timu ya timu inamzunguliza timu nyingine ambayo iko na mchezaji, kama mchezaji anapatikana, lakini wao kama wao wanaweza kuzungumza jinsi ambavyo wanamuuza mchezaji. Lakini je, vipi kuhusiana na mkataba wa mchezaji, kuhusiana na mishahara, kuhusiana na accommodation zingine ambazo anahitajika kuzipata mchezaji? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanachokifanya kwa Clement Mzize sio kizuri. Huenda kweli wana nia nzuri ya kumtengenezea project nzuri Clement Mzize ya kwamba baadaye apate timu nzuri ambayo itampa maslahi mazuri, lakini ni vyema kuwashirikisha management ya Mzize, kwa sababu sasa hivi Mzize kwa mkononi mwao, tofauti na kipindi ambacho Yanga walikuwa wanamtoa huko Mzize bila wakati hana mtu yeyote, pengine angeweza kufanya chochote, lakini Yanga sasa hivi heshimu kwamba Mzize yuko chini ya management ya timu nyingine. Of course Mzize anaweza kaheshimu Yanga chochote ambacho kinafanyika, lakini ni vyema wakaheshimu, kwa sababu masuala ya mkataba na mshahara ni wa Mzize mwenyewe, na ni vyema pia hizi dili zisizunguke sana, kwa sababu unaweza ukamzungusha mchezaji sana, anaenda huku anaenda kule, yaani maana yake ni kwamba dili zinakuja hamzipokei.
Mnazicancel. Zinakuja amzipokee, mtacancel. Mwisho wa siku dili zitakata kabisa na mtamkosesha pesa Clement Mzize ambazo zingeenda kumbadilishia maisha yake kwa kiwango kikubwa, kwa sababu milioni 75 kwa mwezi ni pesa ambayo Mzize anaweza kumtosha kabisa kwa kipindi hiki. Je, akikosa kabisa itakuwaje? Kwa hiyo mimi nadhani kuna namna ambavyo Yanga wajovataski, yani wanajipa majukumu mengine ambayo mengine anatakiwa kuwa nayo mtu mwingine, kitu ambacho kinaleta mgogoro wa kimaslahi hapo katikati. Huenda management ya Mzize ikaanza kuhisi kama wanataka kuchezesha kitu ambacho hakiko sawa, au wanawadharau, kitu ambacho naamini kwa Yanga anaweza kukiepuka. Kikubwa Yanga wao wazungumze hiyo timu kama inaenda kuwalipa Yanga bilioni ngapi, ambayo inasemekana kwamba Mzize anaenda kulipwa zaidi ya bilioni 2 huko akienda Qatar, ambapo baadaye pia anaweza the way ambapo anafanya vizuri inawezekana kiwango kikapanda zaidi. Kwa nini Yanga wasidili na huko bilioni kadhaa wakazichukua? Kwa nini wanazungumza mpaka kwa masuala ya mkataba, kama ambavyo tunamsikia meneja wa Mzize anaonekana akilalamikia mazingira ambayo yanakuwa yako sawa? Kwa hiyo mimi binafsi naona Yanga mna kila sababu ya kumruhusu mchezaji akaenda kucheza, na isiwe ionekane kama timu ya Yanga basi ni timu ambayo inazuia wachezaji wengi kwenda kucheza. Kila mchezaji anakuwa na mgogoro wa kuondoka, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo swala Mzize mimi natamani liishe, akacheze mpira huko aliko, akatafute maokoto mengine, kwa sababu mchezaji wa Kitanzania akirudi huko kuna watu watapata neema, mazingira ya kwao, ndugu zake, hata nyie pia ambao watarudi tena huku, bwana, mkionana mtaani kuna chochote ambacho mnaweza kukutana, bwana vipi, fresh fresh, kunywa maji hayo, ni kwa sababu kaenda kupata huko aliko atakakokuwa anaenda. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa ni jambo jema kuendelea kumbana mchezaji. Kwa hiyo kwa yote ambayo tumeyasikia, naamini kabisa Yanga wana kila sababu ya kubadilika na kutokumuumiza mchezaji kwenye mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa maana kwamba dili inaweza kaondoka hili isije lingine dili la aina hiyo. Sasa itakuwa umefanya nini? Kwa hiyo pia kwa kumshirikisha meneja wake au management yake ni jambo la msingi na la kiungwana kabisa. Inawezekana Yanga wana nia nzuri kabisa. Sasa kwa nini wasimshirikishe mtu ambaye anamuhusu kwa sasa? Yeah. Nadhani itakuwa ni hivyo tu, ni vema kumaliza ile dili na tuwasaidie wachezaji wengi wa Kitanzania. Pengine Mzize akienda huko, kuna wachezaji wengine watasaidika kuonyesha uwezo wa Mzize, na wale watakuja kuangalia wachezaji wengine, wataona kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kafaa kwenda huko. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa kwamba mchagua Like Media. Subscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao mnafuatilia taarifa na michapo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, kubum kuba. Ciao.